Tumetoka kuzungumza na mkurugenzi wa chuo hiki cha biashara CBE, lakini hapa pia tuko na manager ARC kutoka hapa katika chuo hiki cha CBE. Mimi kazi yangu leo ni kuzungumza nao katika mwendelezo hiki ambayo tulikianza majuma kadhaa hapo nyuma, ikiwa ni CBE AFM Jogging Club. Meneja, habari yako?
Salama tu, habari ya asubuhi.
Salama kabisa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Nimefurahi tumekutana tena.
Asante, nimefurahi pia.
Jogging ya kwanza bila shaka tulikuwa pamoja, lakini hii ya pili tena kwa uwezo wa Mungu tumekutana tena. Kuna utofauti wowote, kabla hatujazungumza mengi zaidi, kuna utofauti wowote ambao umeuona kutoka jogging ya mwanzo mpaka jogging hii ya leo?
Utofauti upo. Jogging ya mwanzo kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza, tulikuwa bado hatujapata wadau wengi sana. Lakini jogging hii ya leo ukiangalia tumekuwa na wadau wengi sana. Wale ambao walikosa mwanzo wametamani sana kuja kuona kwamba leo tunafanya vitu gani. Lakini pia umbali. Jogging ya mwanzo hatukwenda mbali sana, lakini ya leo kama unavyoona mzunguko umekuwa mrefu zaidi. Kwa hiyo naona kuna utofauti. Lakini pia jogging timu ambazo zimejiunga na sisi pia zimeongezeka. Kwa hiyo naona kuna mabadiliko, vijana wanaendelea kupata mwamko wa kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya. Kwa hiyo wengi tunatamani tuwe na afya nzuri. Yeah.
Ushiriki wa wanafunzi katika chuo hiki cha CBE ukoje mpaka hivi sasa? Pengine wale ambao walianza bado na hii leo wameweza ama wengine wamekata tamaa, mwitikio wao ukoje?
Wanafunzi wanapenda sana mazoezi. Tena wanafunzi wanaweza wakawa ndo hata sisi wanatuhamasisha. Kwa hiyo wanafunzi wamehudhuria kwa wingi, wanafunzi ni wengi, wanapenda mazoezi na wanatuhamasisha hata sisi walimu wao tuweze kushiriki kwenye mazoezi. Na ukizingatia mazoezi yanafanyika katika viunga vya chuo ambapo pia kuna hostel za wanafunzi. Kwa hiyo ile midundo, zile burudani zinazokuwepo hapo kwenye uwanja zinawavutia hata wale waliolala, wanaamka wanakuja kuhudhuria kushiriki pamoja nasi.
Pengine mashirikiano na jogging zingine lakini pia mashirikiano na AFM kama kituo cha redio 92.9, mashirikiano kwa ujumla mpaka hivi sasa, wale ambao walishiriki raundi ya kwanza, mwendelezo wa mashirikiano ukoje mpaka hivi sasa?
Mwendelezo ni mzuri kwa sababu tunapokuwa tunaandaa jogging hizi za mara mbili kwa mwezi huwa tunatoa ratiba na tunaitangaza, tunawashirikisha watu wa AFM, lakini pia tunawashirikisha na staff wetu wa hapa pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo tunaona ushirikiano bado unaendelea, na wale ambao walishiriki mara ya kwanza naona tena leo wapo pamoja na wewe pia umekuwepo. Kwa hiyo tunaona ushirikiano ni mzuri.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanatamani kushiriki ama wale ambao walishiriki raundi ya kwanza lakini leo hawakuweza kushiriki, ni kama wamekata tamaa hivi, unawaambia nini ambao wanatusikiliza hivi sasa na kutazama katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo ile YouTube channel yetu ya A Digital pamoja na Instagram?
Nawaambia kwamba wasikate tamaa kwa sababu jogging ukianza unakuwa addictive. Unakuwa unatamani kukikucha saa 12 na wewe utoke uwanjani ukimbie. Kwa hiyo nawaambia wasikate tamaa, mwanzo huwa ni mgumu lakini mbeleni kunakuwa kurahisi. Wajitahidi, asubuhi ni ngumu kuamka lakini ukiwa na nia utaweza na utaijenga afya yako. Afya yako ya kesho inategemea na mazoezi yako unayoyafanya leo hii. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Kila tukiwa tunamalizia malizia, kila ninapozungumza na uongozi wa chuo hiki cha CBE huwa natamani sana kuprove ama kuhakikisha. Wanasema mazoezi yanapanua ubongo. Wanafunzi vipi huko madarasani? Kabla ya kuanza jogging CBE Jogging Club, CBE AFM Jogging Club na sasa hivi baada ya kuanza mazoezi yao, kuna mabadiliko yote ya uelewa wa wanafunzi wale ambao wanashiriki mazoezi?
Uelewa upo, mabadiliko yapo, lakini huwezi ukayapima kwa haraka kiasi hicho kwa sababu mazoezi ni hulka ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukafikiri umeyapima kwa sababu ya kuanzisha CBE Jogging Club, lakini alikuwa ni mtu wa mazoezi toka mwanzo, kwa hiyo ubongo wake uko vizuri. Ila wale ambao wanashiriki kiukweli wako wepesi. Wepesi darasani, wepesi wa shughuli yoyote ile. Ukimtuma kitu chochote yuko amechangamka. Tofauti na wale ambao hawafanyi mazoezi, unakuta ni wazito wazito. Umesogea pale anaanza kujiburuza, lakini wale wa mazoezi unawaona kabisa wako very active.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana.